Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na tukiwa kwenye kipindi chetu ambacho kwamba tumesimama kwa muda mrefu, kipindi hichi cha Uislamu na watoto, ambao kwamba tulikuwa na mazungumzo na kuelimishana na watoto wa madrasa tofauti tofauti, na alhamdulillah hapo nyuma tuliweza kutembea madrasa tofauti tofauti ikiwemo kule Port Victoria, Marenga, Madrasa Tauhid, Madrasa Nur, na leo ala kulli hal tumeweza kufufua na kuzindua kipindi chetu Uislamu na watoto, na tukiwa kwenye madrasa Hasbunallah Islamia, tukiwa Busia Kenya, nyuma ya hospitali ya Brimaxa. Na leo maswali yetu ni machache sana, na hapa ubavuni kwangu kuna zawadi, kuna maziwa na kuna boksi ya biskuti kwa wale washindi ambao kwamba wataweza kufanikiwa kujibu maswali yetu kwa umakini na ipasavyo, basi wataweza kuzawadiwa haya yaliyokuwepo mbele yangu hapa, japo ni kidogo, lakini ni katika kutia motisha katika yale ambayo kwamba wamesoma na yale ambayo kwamba wameelewa katika masomo waliosomeshwa. Ni mimi wako Ustaz Zamil Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Ungana nami katika kipindi chako Uislamu na watoto. Na mpenzi mtazamaji, tukiwa na watoto hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kaifa halukum?
Asbahna bil khairi walhamdulillah.
Naam, leo tutakuwa na maswali machache na maswali haya yanahusiana kwa yale masomo mliosomeshwa na maustadhi wenu, na masomo haya ambayo tutauliza hapa ni maswali ya misingi ya Kiislamu. Mko tayari? Na atakayefanikiwa kujibu swali letu basi atazawadiwa maziwa na kuna keki hapa na kuna biskuti hapa. Kwa hiyo swali la kwanza linasema hivi: man huwa sayyiduna Muhammad? Man huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tupo katika mwezi mtukufu wa kuzaliwa bwana huyu Mtume Muhammad, na pia ni vyema tukamjua man huwa sayyiduna Muhammad. Muhammad ni nani? Man huwa sayyiduna Muhammad kwa wanaume, kwa vijana hapa. Ehe. Rahim.
Huwa Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Aha. Kwanza mpenzi mtazamaji, na kuya radhi kwanza kwa sababu tumeanza kipindi bila kuwafahamu kwanza majina hawa waliokuwa mbele yenu hawa watoto. Tuweze kufahamu majina yao kwanza, wajitambulishe majina yao na wanasoma madrasa gani. Nafikiri mpenzi mtazamaji, niliweza kuruka hiyo kipande ambacho kwamba cha kuwafahamu hawa wanafunzi waliokuwepo hapa mbele yenu. Kwa hiyo tutaingia moja kwa moja kuwafahamu na tutaanza upande wa kiume, arrijalu qawwamuna ala nisa. Kama jina yako unaitwa nani?
My name is called Suleiman Hassan.
Mwingine?
My name is Rajab Wegulu.
Mwingine?
Jina langu ni Abdulrahim Kasim kutoka Busia, Kenya.
My name is Salim Ndalo.
Ismi Faisal Wasike.
Ismi Sudais Hassan.
Majina yangu kamili ni Abubakar Oloki.
Ismi Hashim Ahmed min Madrasatul Hasbunallah Islamia Busia, Kenya.
Upande wa kike.
My name is called Samira Maya.
Aisha. Ismi Yusra Omar.
Ismi Rahma Fina.
Jina yako?
Latifa Bahati. Husna Hassan. Ismi Mustafa. Kotor Kasim Rajab.
Mwingine?
Ismi Abdallah Hussein. Ismi Yasin Hassan.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, nafikiri mpaka hapo wameweza kujitambulisha wote wanafunzi wa Madrasatul Hasbunallah Islamia, na tutaingia moja kwa moja katika swali letu la kwanza ambalo kwamba alikuwa na kijana mmoja aliweza kunyanyua kidole na kutaka kujibu swali hili. Swali hili lilikuwa ni man huwa sayyiduna Muhammad, ni nani bwana wetu Muhammad, ni nani Muhammad? Na swali hili lilikuwa laenda kwa Shekhe Abdurrahim hapa.
Naam, man huwa Sayyidina Muhammad?
Huwa Rasulullah. Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tayeb, nani jibu yaingia kwenye maiki hapa? Ni vyema ikaweza kuingia vizuri hapa ili watazamaji wasikie. Man huwa Sayyidina Muhammad?
Huwa Rasulullah.
Shika maiki.
Huwa Rasulullah. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tayib, tumepata jibu huwa Rasulullah. Man huwa Sayyidina Muhammad? Huwa Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mtume Muhammad, ukisikia Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, huyo ameweza kufaulu. Takbir. Swali linalofuata ni man abuhu. Man abuhu, ni nani baba yake huyo mtume? Yaitwa nani baba yake? Swali hili litaenda upande wa wanawake. Naona hapa msichana mdogo Kauthar anaweza kutupa jibu hapa. Man abuhu, ni nani baba yake mtume?
Man abuhu, man mtume.
Ah, mashallah, takbir. Ameweza kujaribu lakini hajaweza kupata, lakini tupate swali mwingine kutujibu katika swali hili. Maana abuhu ni nani baba yake mtume? Alikuwa anaitwa nani baba yake mtume? Baba yake mtume alikuwa anaitwa nani? Swali hili bado lipo kwa wasichana. Fina, hebu tupe jibu. Shika maiki. Ehe, maiki ikae huko huko.
Abuhu ni Abdullah.
Ehe.
Baba yake ni Abdullah.
Mashallah, takbir. Swali la pili limeweza kwenda kwa upande wa kike na umeweza kupata, na kwa hakika ni maswali mepesi zaidi, lakini kwa mtu mzima Muislamu, lakini aweza asipate kufahamu haya ambayo kwamba tunaulizana hapa, lakini huweza ikawa ni mojawapo ya kusoma na kufahamu haya yanayojiri katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Swali la tatu litaenda upande wa kiume. Swali la tatu hili tunaambiwa aina ulida nabiyu sallallahu alayhi wasallam. Ni wapi alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alizaliwa wapi Mtume Muhammad? Alizaliwa Nairobi, Mombasa, Kisumu, Busia au alizaliwa wapi? Dar es Salaam au Zanzibar? Tupate jibu hapa. Jibu hapa, kuna mikono miwili zimeweza kunyanyuka pale. Aina ulida. Tuende kwa Sheikh Sudaisi hapa tupe jibu katika hili. Ehe, Sheikh Sudaisi, tupe majibu yako.
Ulida bi Makkatal Mukarrama.
Ehe.
Alizaliwa katika mji wa Maka uliotukuka.
Tayib, nafikiri hilo ndio jibu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mji wa Maka, mji uliotukuka, mji mtakatifu. Ndipo alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule Saudia kule watu wanapofika mwezi wa Dhulhijja waenda kuhiji katika nyumba tukufu ya Al-Kaaba ilipo Maka kule, na Mtume ndipo alipozaliwa Maka, na hilo ndio jibu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama wewe ni Muislamu na unakuwa ufahamu hilo, na kwa hakika nitakuwa nakupa faida. Mtume Muhammad amezaliwa Maka na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali na baba yake anaitwa Abdullah. Na swali la nne ni swali hili nasema mata ulida nabiyu sallallahu alaihi wasallam, mata ulida nabiyu. Kuna aina ulida na mata ulida. Alizaliwa lini? Mtume alizaliwa lini? Kuna swali la kwanza lile lilikuwa sema mtume amezaliwa wapi? Aina ulida. Na hii ni mata ulida, mtume alizaliwa lini, tarehe ngapi au mwezi gani? Nani anaweza jibu swali hili? Swali hili lina upande wa kike, tayari wa kiume sasa jibu. Naam, naona Fina yupo hapa amenyoa kidole. Ehe, tujibie Fina. Ehe.
Fi Rabiul Awwal. Katika mwezi wa mfungo sita.
Masha Allah. Takbir. Takbir. Kwa hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, ndipo katika mwezi ambao tupo ndani yake watu wakisherehekea maulid na mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na swali la mwisho, nafikiri swali hili litakuwa la mwisho, tufunge kipindi chetu na swali hili litaenda upande wa kiume. Tunaambiwa aina dufina nabiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alizikwa wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alizikwa wapi Mtume Muhammad? Tumeanza mtume ni nani? Man huwa Sayyiduna Muhammad, Mtume Muhammad ni nani? Tukaingia pili ni nani baba yake? Tukaingia swali la tatu ni nani, ni wapi alipozaliwa? Na swali hili la nne la mwisho kabisa ni Swali la mwisho ni wapi alizikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni wapi alizikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Naam, wapi alizikwa Mtume Muhammad? Nafikiri huyu amejibu swali, amezikwa makaburini. Najua pia wewe ukifa utazikwa makaburini, baba yako pia alikufa akazikwa makaburini, lakini kaburi hilo liko sehemu gani? Nafikiri swali limekuwa gumu, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na swali hili nafikiri litakuwa halina mtu atakayeweza kujibu, na tutaweza kufungia kipindi chetu hapa, na kuna baadhi ya mikono hapa zimeweza kunyanyuka na nafikiri wameweza kuenda kukopi na kupaste, lakini Mungu akitujalie tutarudi tena wiki ijayo na maswali haya haya na kipindi chetu Uislamu na Watoto. Ni mimi wako Zamyl Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani na kipindi chetu Uislamu na Watoto katika mafunzo ya kuelimishana watoto na watu wazima. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umefaidika. Usisahau kusubscribe pamoja na kushare pamoja na kulike ili wengine waweze kupata ilmu mbalimbali na faida mbalimbali kupitia TV yako ya Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini sisahau tulikuwa na zawadi hapa na wale waliojibu. Sasa ni wakati wa kuzawadiwa, mpenzi mtazamaji, ni maziwa ya KCC Fresh Holy ya kutoka kampuni ya KCC Kenya. Na hapa mtu wa kwanza alijibu nafikiri Abdurrahim, si ndio? Alijibu swali moja peke yake, anapata maziwa moja na mdada yule Rahma Fina aliweza kujibu maswali mawili na atapata maziwa mawili, na ndio huyu hapa Rahma Fina. Nafikiri kuna mwingine alijibu swali hapa, nafikiri ni wao. Na Sudais aliweza kujibu swali moja kama sijakosea, na atapata maziwa ziwa moja hapa, maziwa moja. Ehe. Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, sina la ziada, wa ila liqa, maa salam.